27 kuanzia mstari wa 14. Ninasoma Zaburi 27 kuanzia mstari wa 14. Ungoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam ungoje Bwana. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie Zaburi hii sura ya 27, Mfalme Daudi alielewa maana yake, alimaanisha, alijua umuhimu wa kumngoja nani? Bwana. Sasa tu kama mazingira ya kawaida, nataka niwaambie, sio rahisi mtu kungoja mtu ambaye umuoni. Unakuja kweli kumwabudu Mungu, lakini unangoja kitu ambacho wewe ufanyeje? Ukioni. Unangoja kitu ambacho hujui kitakuja muda gani. Unangoja kitu ambacho mwaka gani kitatokea. Yaani wewe haujui umesimama nini imara. Ndio maana Mfalme Daudi anasema mgoje Bwana uwe hodari. Ungoje Bwana uwe nini? Hodari. Uwe hodari ndani ya moyo wako kwa ajili ya kumngoja nani? Bwana. Umekuja mbele za Mungu, ulikuwa una hitaji lako, ulimtolea Mungu, umeomba, lakini nataka nikwambie, pamoja na yote hayo uliyoyafanya, kuna nafasi ambayo ni lazima usubirie. Kuna kipindi ni lazima wewe kinatakiwa ufanyeje? Ungoje. Haleluya. Kuna kipindi ni lazima ungoje. Hitaji lako lina muda na majira na nyakati la kudhihirika. Jambo lako linangoja muda ufike ili lifanyeje? Litokee. Sasa usipongoja Bwana itakuwaje? Maana yake utasema, ah, nimeenda hapa Mungu hajafanya. Ngoja niende kwingine nijaribu. Hapa tena Mungu hajafanyaje? Hajafanya. Lakini kitu cha msingi ni wewe uwe hodari katika kumngoja nani? Bwana. Ni wewe uwe hodari katika kumngoja Bwana. Unangoja leo kitatokea, unaona kijatokea, unaongezea tena neema ya Mungu ya kuendelea tena. Haleluya. Sasa katika hii hali ya kumngoja Bwana na uhodari, nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Isaya 40 mstari wa 28 pale tukaangalie mstari wa 31. Tukaangalie hapa wale wanaomngoja Bwana inakuwaje kwa hao watu. Haleluya. Isaya 40 kuanzia mstari wa 31. Biblia inasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya. Kwa hiyo katika kumngoja Bwana kuna nguvu mpya inaingia kile unapomngoja nani? Haleluya. Jamani, ngoja niwatolee mfano. Labda mimi nataka mtoto, nakuja kupata mtoto baada ya miaka 2 mbele. Na Mungu anajua kabisa fulani miaka 2 ikifika, ikipita tu mtoto wake anafanyaje? Anampata. Nisipomgoja inakuwaje? Nitapata sipati? Sasa tuchukulie ile miaka 2 naishije? Lakini nahitaji ile miaka 2 naishije? Ile miaka 2 sasa ndio hapa Mungu anapoachilia nguvu nini mpya inayokuwezesha kusonga mbele, inayokuwezesha kuendelea mbele, inayowezesha kuhimili. Leo utapokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Wanapokea nguvu mpya inayowafanya wakae kwenye uwepo wa Mungu. Nataka nakwambia, bila hiyo nguvu wewe hauwezi. Bila hiyo nguvu utashangaa unaenda unaenda unayumba. Lakini